Good morning. Atukuzwe Muumba mbingu na nchi, Mtakatifu wa Israeli, mwamba wa wokovu wetu. Maana pasipo Mungu hatungeweza hata kufika umbali huu. Pasipo mkono wake wengi wetu hatungefaulu hata kupata nafasi. Maana waliotujua wanatufahamu na kusema sisi hatungeweza pata nafasi hata ya kunena mbele za watu, hatungepata nafasi hata ya kuwa katika mitandao jinsi tulivyo hivi. Lakini Mungu ni nani? Ametusaidia mimi nawe, ametulipa uwezo na nguvu wa kutuleta umbali huu kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Kisima cha Matumaini ndicho kipindi hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, majira yale ya saa 10 hadi saa 12 asubuhi. Bwana amekuwa mwema, mwaminifu, amenilinda na kunitunza na kunipa afya. Siku zote nakwambia hivi, uwezekano usiku wako ujekuwa na hali nzuri, umekuwa usiku ulio na changamoto tele na hali nzito, lakini Mungu yu nawe, aliyekuamsha na kufikisha asubuhi ni mwaminifu, na uendako atakufikisha salama. Baraka zake, uwepo wake na ukuu wake ungali pamoja naye. Atakupa kibali cha kutosha, wema wake na ukuu wake utakutunza na kukubariki milele. Asante na karibu popote ulipo kwa wema wake Mungu na fadhili zake za ajabu sana. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Unaweza simama na kituo hiki kwa hatua ya kutusaidia kusalia hewani daima, ama hatua ya kutusaidia kupata transmitter nzuri itakayoweza tusaidia na kupeperusha matangazo yetu kwa njia ya FM. Bwana walinda, watunza, wabariki popote mlipo, watu wa dhamana tena wa baraka kabisa. Neno la matumaini, asubuhi njema kabisa. Jina langu Mathew Ndeva, ndani mwa Radio Fortune Africa. Isaya nabii Isaya 65 mstari ukiwa ni wa 21, neno linasema hivi: nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifahamu kazi yake Mungu. Bwana alibariki neno lake. Asubuhi njema kabisa, katika neema ya Mungu na kwa neno lake Jehova na kwa nguvu za neno lake. Neno lake Baba li wazi mbele zetu na mbele za wahuduma na watumishi wake. Nabii katika unabii mkubwa, maana ni nabii kati ya manabii wakubwa waliotabiri mambo mazito makubwa, yote yakatimia. Zaidi ya yote waliotabiri siku nyingi ambazo Bwana aliwapa kibali cha unabii. Anatabiri, anasema kwa mambo mazuri kwa ajili yako asubuhi hii njema, ya kwamba utajenga nyumba na utakaa ndani yake, ya kwamba hautakuwa miongoni mwa waliojenga nyumba na wakakaa nje ya nyumba zile. Maana pengine ukoo, jamaa na watu wa kwenyu na mila na majina ulioitwa na mtu ulioitwa jina lake, baada ya wewe kupatikana, ni mtu aliyekuwa na mikosi asiyoishi nyumbani, alijenga nyumba akaishi mijini, mwishowe hakukaa ndani ya nyumba hiyo. Wewe hautarithi wala hautakuwa na tabia kama hizo. Adui hatakufuata wala hatakupata. Utajenga nyumba na utakaa ndani yake, na utakula chakula chako, utapanda mizabibu na utakula matunda ya mzabibu wako. Utafanya kazi kwa mikono yako, na mikono yako hiyo, kazi hiyo itabarikiwa. Lolote utakalolifanya, utajenga, utanunua mashamba na utakaa ndani yake. Utasomesha watoto wako na utakula matunda ya kutoa na kuwekeza ndani ya watoto. Siku zote kazi yako si bure, Baba yu pamoja na wewe, ya kwamba kazi unayoifanya mikono yako itabarikiwa. Nasema wazi kupitia nabii ya kwamba watumishi wangu, enyi shikieni asubuhi hii njema kabisa, mtajenga nyumba na mtakaa ndani yake, mtapanda mizabibu na mtakula matunda yake, na siku zote mtafanikiwa. Kila wakati nawaambia Bwana wafanikishe mijini na pia awape neema ya kufanikiwa mashambani, apanue mipaka zenyu. Kama mmepanda ndege kwenda nchi za ng'ambo, mbali na nyumbani, tena awape kibali cha nchi zile, awape neema ya nchi ile, na siku zote awafanye chombo, si chombo tu, tena cha baraka. Watakapowaona watu waseme, hawa ni wabarikiwa, watu waliotengwa na kuitwa na Mungu, hawa ni wabarikiwa.
Watu walio na baraka tele na kila walifanyalo limefanikiwa na Mungu amewatenda makubwa. Atukuzwe Baba Mungu kwa umbali huu amekulete na tena kwa umbali huu amekuhifadhi. Akutende mema na siku yako iwe ya baraka na kila ufanyalo kifanikiwe. Maana neno limesema utajenga nyumba, utakaa ndani yake. Utapanda mizabibu, utakula matunda yake. Utafanya kazi, utakula jasho na kazi ya mikono yako. Watoto wako watasoma, utakula mahali ulikowekeza ndani ya watoto wako. Watapata ajira, na siku zote mahangaiko na mikosi itakaa mbali nawe. Wewe ni mbarikiwa na umebaki mbarikiwa milele. Asante, tukuzwe Bwana kwa ajili ya watumishi wako tunaombea asubuhi hii. Kila utakalolifanya lifanikiwe. Uwepo wako watoshe, wagonjwa wapone, wasio na kazi pokea kazi, watoto wao wasome, na jina lako litainuliwe, mwana ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Simama na kituo hiki na Bwana atakubariki sana kwa kichache ulicho nacho. 45 61 46 8. Unaposimama nasi unatusaidia kusalia hewani daima, na zaidi ya yote unatupa kibali cha kununua transmitter nzuri ili tuweze kupeperusha matangazo yetu kwa njia nzuri tena ya kupendeza upande wa FM. Bwana walinda watunze kabisa. Mathew Ndeva ndio jina langu, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi, na uko ndani ya Radio Fortune Africa. Asante na karibu.